Baada ya MWIJAKU, bwana MWIJAKU msemaji ambaye amekuwa akimwongelea sana HARMONIZE, amejiita mwenyewe DC wa Insta, majina mengi sana. And of course kwa upande tu wa kumzungumzia HARMONIZE tunampa heko kwa sababu ameweza kufikisha ujumbe katika asilimia 100, tunaweza tukampa asilimia 85 kwa sababu kwa upande wa kumzungumzia mazuri HARMONIZE amekuwa akimtetea sana. Sasa video ambayo inakuonyesha hapa, tunakumbuka MWIJAKU aliweza kuhudhuria kwenye tafrija ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya DIAMOND Platnumz kulaunch WASAFI BET kwa mara ya kwanza kabisa jijini Dar es Salaam, na watu wengi walikuwa wanauliza maswali mengi sana kuhusiana hiyo WASAFI BET ni ya nani. Kila mmoja anatamani kufahamu hiyo WASAFI BET ni ya nani, lakini taarifa za chini chini ambazo mimi nimezipata kuhusiana na WASAFI BET, naambiwa kwamba kuhusiana na hii WASAFI BET ni ya nani. Mimi naambiwa kwamba kuna mwekezaji ambaye yupo Kenya na vitu kama hivyo na nini. I'm not sure, ni taarifa tu ambazo zimekuwa zikizungumziwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa taarifa ambayo imenileta hapa ni hii ya MWIJAKU. Bwana MWIJAKU ameweza kushambuliwa na watu wengi sana. Kwa nini kaenda kwa DIAMOND Platnumz? Kwa nini kaenda kumsupport DIAMOND Platnumz? Na majibu ya MWIJAKU nafikiri utakuwa hujayapata. Na mimi hapa niko nayo majibu ya MWIJAKU kuhusiana na hili sakata zima ambalo limekuwa likizungumziwa, jinsi ambavyo watu wamekuwa wakilalamika, timu Konde, timu za HARMONIZE huko, mashabiki wa HARMONIZE wameendelea kulalamika sana, wanatamani kufahamu ni kwa nini, na wengi wamemtukana kweli kweli, kwa nini unaenda kwa DIAMOND Platnumz? Na swali hili limekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu ukijaribu kufuatilia hatujawahi kumuona labda Juma Lokole, Baba Levo akijihusisha na masuala yoyote ambayo yanakuwa ni ya HARMONIZE, unaelewa? Sasa hivyo basi mashabiki wakawa wanatamani sana kufahamu, na ndio maana nikakwambia wengine wamemtupia maneno mazito sana bwana MWIJAKU, ingawa pia mara nyingi huwa wana comment kwenye page yake ya Instagram baada ya kumpost HARMONIZE au tukiposti video zake, mara nyingi huwa mnakuaga sana mnamsupport kwa kile ambacho anakifanya mtu huyo DC mwenyewe MWIJAKU. Kiukweli ni jambo ambalo limekuwa likiwafanya watu wengi sana wakitamani kufahamu kwa nini kahudhuria, kwa nini kafanya hivi, kwa nini kimetokea hiki. Ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa bwana, niko na majibu ya MWIJAKU hapa, na wengine walienda mbali zaidi wakawa wanatamani kufahamu HARMONIZE anasema nini yeye kuhusiana na hiki. Labda unazikumbuka zile taarifa za nipe mkono tushindane na vitu kama hivyo. So watu wengi wamekuwa wakileta hizo imani na kusema kwamba MWIJAKU kapeana mkono huko na DIAMOND Platnumz, asije tena akampa mkono huko HARMONIZE nyota ikapotea. Nimefurahi sana kwa sababu comments zimekuwa ni nyingi na mawazo ya watu yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo nikaenda deep zaidi ili kuweza kupata majibu ya MWIJAKU, kwa nini ameenda kufanya hii kazi ya DIAMOND Platnumz na kwa nini MWIJAKU ameamua kuonyesha ukaribu huo na DIAMOND Platnumz, mbali na kwamba amekuwa ni mtu wa kumsema kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, amekuwa akimwongelea mambo mengi sana sana ambayo sometimes yanakata kwa mashabiki wa DIAMOND Platnumz, sometimes pia watu wanachangamka huko Instagram, lakini leo hii tunamuona. Wengi wamesema ni njaa, lakini kwa sababu majibu yake ninayo hapa, basi ni muhimu sana wewe ukayasikiliza na ukatizama hiki ambacho MWIJAKU mwenyewe anakizungumza kwa mdomo wake mwenyewe kuhusiana na jinsi ambavyo aliamua kwenda kukutana na DIAMOND Platnumz na kuhudhuria tafrija hiyo. Nikukumbushe tu subscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.
Pengine nani ambaye alikuapproach kwa ajili ya kukupa hii deal?
Mimi simu ya kwanza ilikuwa ya Salam, kwa sababu Salam mimi nafahamiana naye, watu wamemjua Salam baada ya kuwa meneja wa DIAMOND. Mimi Salam nimecheza naye, kacheza na kakaangu. Kwa hiyo nilivyoona simu yake, huwa nawasiliana naye, nilivyoona simu yake akaniita, aliniita kama brother. Baada ya kuniita akaniambia njoo, niko na akawa na Babu Tale. Nikasema mimi ni nani nisiende? Tukakaa tukazungumza, nikachukua ofa yao, nikampelekea mke wangu, ofa unaionaje? Tukaijadili, tukaipitia, tukaona inakidhi vigezo, mimi nikatoa condition zangu wakazi fulfill, why not?
Okay.
Deal done. Na kikubwa zaidi nao mzingatie, mimi nimeingia kwenye mpira sasa hivi, ni muhamasishaji, mtake mstake, japo mtakwepa kwepa, lakini ndio nishaingia kwenye mpira. Huwezi kujitenga mpira ukajitenga na betting, huwezi.
Sawa. Tumeona sasa umeshapata deal kupitia WASAFI BET na balozi wake mkubwa ama mtu ambaye anaiongoza hii ni DIAMOND Platnumz. Tutarajie kuona MWIJAKU akiendelea kumkosoa DIAMOND Platnumz licha ya kupewa deal hili?
100%.
100%. Na leo mwenyewe hapa akizingua na mchana. 100%, kwa sababu mkataba wangu nilizingatia kipengele namba 6. Tafute Babu Tale, mtafute Salam. Kipengele namba 6 niliwaambia kakirekebishe.
Ambacho kwa kinasemaje?
Kipengele cha namba 6 wanasema huwezi kwenda against na representative wa beti WASAFI BET Tanzania. Nikamwambia nao lazima ikimrekebishe. Wakaenda kukirekebisha, kaja kwangu. Ninayo nafasi na ninao uwezo wa kuquestion na kumkumbusha wajibu wake kama raia wa Tanzania. Wamekiweka hicho.
Kwa maana hiyo wewe ni moja kati ya watu ambao utakuwa unahusika na WASAFI BET.
Mimi nihusiki vipi?
Kuna I mean, kama mwakilishi, I mean, kama ambassador, si ndio?
Mimi sihusiki. Lakini ukisema mimi nahusika unakosea.
Ni ambassador.
Mimi kama balozi, influencer balozi
Okay. Okay. Kuna moja kati ya msanii ambaye kusema kuwa WASAFI BET sio ya Diamond, ni ya wa Kenya huko. Kwa hiyo Diamond yuko.
katika uwekezaji, katika jambo lolote katika uwekezaji huwezi kufanikiwa peke yako. Yaani hata ukitaka kufanikiwa huwezi kufanikiwa peke yako, lazima muwe wengi. Ndio maana akasema hapa nguvu ya MWIJAKU inahitajika.
Ndio.
Kwa hata yeye mwenyewe sio kama useme kile kitu, of course inawezekana sio ya kwake. Wako wengi nyuma. Kwani media hii ipo mwenyewe?
Sisi tunamjua yeye.
Of course wewe si mtoto bado, kichwa chako upeo wako mdogo wa kufikiri.
Okay.
Kuharibia mahusiano labda na mtu ambaye kufanya naye kazi, let's say kama HARMONIZE, mtu ambaye kufanya naye kazi.
No, unajua watu wanashindwa kujielewa. Mimi ni mtu ambaye nina elimu yangu, nimeajiriwa, najitambua, najua nini nafanya. Kwa hiyo ukiniona nafanya kitu maana yake nimejivalu. Mimi siwezi kuacha mpunga upite.
Mtoto wa Kiislamu na masuala ya kubeti. Alikiba jana alikuwa analizungumzia hilo swala, akasema dini yake hairuhusu. Walimuuliza swali endapo kama na yeye tunaweza tukaona Kings Bet, akasema yeye ni mtoto wa Kiislamu, hairuhusu dini yake.
Ni kweli dini hairuhusu. Wala sikatai dini hairuhusu.
Ndio.
Kwa sisi Waislamu dini hairuhusu, lakini binadamu tunafanya mtihani mingi sana.
Ndio.
Ndio maana tumewekewa mwezi wa Ramadhani wa kumstaghfiru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mungu maghfira. Tunafanya makosa mengi katika maisha yetu, kila mzunguko wetu wa maisha kila siku tunafanya makosa. Kwa hiyo muda mwingine tunapata riziki kwa shida.
Ndio.
Imagine nimeichungulia ile hela alafu wanalipa kwa dola. Nikaichungulia hivi. Alafu naangalia nyuma. Niseme sana nikamstaghfiru Mwenyezi Mungu.
Ukaona bora ichukue tu.
Nashukuru.
Tutatubu.
Sema leo kama umepoza sana MWIJAKU.
Kwa nini nipoze? Huu ndio DC wa siku tunamuona. Waandishi wamenivamia kule nje, nimeongea hapa, nimeongea, nimepoza kitu gani?
Kama leo umepoza baada ya timu hii ya WCB kuonyesha kwamba si hatuna noma na wewe, licha ya kutusema vibaya.
Sio haina noma, usiseme haina noma, ilikuwa haina namna.
Licha ya kutusema vibaya, tunakupa ubalozi.
Sio kunisema vibaya. Hamna namna, mna wasomi.
Tunakufungulia njia.
Yaani mnaweza kama wao wameona tunahitaji mtu msomi. My brother, kuna kipindi maisha yakifika hauwezi kuwa na alternative.
Okay.
Kama itakavyofika mwakani, sijui mwezi wa pili, sijui wa tatu, sijui wa 12, watu wasiokuwa na vyeti hawataki kuwasha button ya mic ya kuongea.
Okay.
Huwezi kusema option, lazima uwakaribishe watu waliosoma. Yeye mwenyewe kaona ana kunguni wengi, no way akaja. Kwa sababu ni shule lazima uifate.
Okay, kuna beti.
Shule haina longolongo kupita pembeni. Shule lazima uifate. My brother, hapa ni degree mbili za Mzumbe na University of Dar es Salaam kwa hapa. Bosi wako wewe ana certificate sijui ya nini ya nini sijui.
Okay, kuna beti nyingi sana. MWIJAKU kama influencer wa WASAFI BET, unawaambia nini kwa wananchi kwa sababu wanaitegemea na kuna baadhi ya
Mimi sio niongee na wananchi, niongee na mashabiki wa Simba kokote walipo.
Okay.
Mashabiki wa Simba kokote walipo waingie WASAFI BET.
Ndio.
Waipe nafasi point Simba.
Okay.
Wanaondoka na mshiko. Sehemu pekee ya kumtia umaskini huu.
WASAFI BET.
Sehemu pekee. Na mimi niwaambie Watanzania kama watakuwa wajanja tunaenda kununua Rolls Royce OG, sio fake.
Ile ya nje pale ni fake, umeiona?
Una fake ile wewe gari kila siku.
Kwa kumalizia kabisa.
Anatukia HARMONIZE muda kama huu
Nikitoka hapa naenda, si huku nimelipwa. Na kule naenda.
Okay.
Kule ni show yetu. Kwa hiyo nikitoka hapa naenda, niruhusu nikaangalie ndani vilivyopo.
Kwa kumalizia kabisa, labda pengine ni mtonyo kiasi gani ambao umewekeza kwa MWIJAKU?
Hela ya kushiba tu, alafu hawajalipa Tanzania shillings nikwambie.
Walipa dola.
Mmelipa dola.
This is Wasafi.
This is DC MWIJAKU. MWIJAKU kama maji. Usipoyaoga utachambia, usipochambia utakunywa. Nilimwambia utakuja na amekuja. Nipishe nipite.
Lakini uliwahi kumdiss ukasema
Na hadi sasa hivi namwambia elimu lazima uifuate.
hana hela ya
Hana, nakwambia ndio maana elimu utaifuata. She, elimu huwezi kuikwepa.
City ndani hapa.
Mimi nimesoma, mkumbuke nime.